Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi lijalalihi wa azimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu yuhibbu rabbuna alhaqqa wa yamqutu albatil, wa nashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin. Ama ba'du, ndugu zangu, tunaendelea na darasa ya tafsiri katika Surat Hud. Jana tulikuwa tumemalizia kisa cha Nabii Hud alayhi salatu wassalam na watu wake, ambapo kilihitimishwa katika sura hii kwa kutaja hatima mbaya na maangamivu ya watu wake baada ya kupinga da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia nabii wake Hud alayhi salatu wassalam. Katika aya ya 60 Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alisema, wa utbi'u fi hadhihi dunya la'natan, wakafuatishiwa katika dunia hii laana, na laana ni kuwekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yaumal qiyamati, na siku ya Kiyama. Na hii ni kawaida kwamba mkosaji anaadhibiwa duniani kabla ya akhera, na adhabu ya duniani inahesabika kuwa ni adhabu ndogo na adhabu ya akhera ni adhabu kubwa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na atakayepuuza maneno yangu atapata maisha ya dhiki, yani duniani, na siku ya Kiyama tutamfufua hali ya kuwa ni kipofu. Kama ilivyo yani kanuni hii katika wema, anayetenda mema anaanza kulipwa mema yake hapa duniani kabla ya akhira. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba, ambaye atatenda mema na hali ya kuwa ni mu'min, tutamuhuisha uhai mzuri. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, na tutalipa malipo mazuri akhira kwa mazuri waliokuwa wakiyafanya. Kwa hivyo watu hawa waliadhibiwa duniani na wakafuatishiwa na laana, yani Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameruhusu watu wa duniani wawe wanawalani watu hawa, wa utbi'u fi hadhihi dunya, na wakafatishiwa katika hii dunia la'natan, wa utbi'u fi hadhihi dunya la'natan wa yawma alqiyamati, na siku ya kiyama kadhalika watawekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Ala inna adan kafaru rabbahu, akataja kosa liliwapelekea walaaniwe, hakika kina Adi walimkufuru Mola wao. Ala bu'dan li'adin qaumi Hud, tanabahini kuwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu ni kwa kina Adi, watu wa Nabii Hud alayhi salatu wassalam. Kisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akafatishia, yani baada ya kisa chao akafatishia kisa cha Nabii Saleh na watu wake. Na hivi visa huwa vinafuatana katika Qurani, yani watu wa Adi kina Adi, watu wa Hud kina Adi, na kina Thamud watu wa Nabiyullahi Saleh. Qala ta'ala wa ila Thamud akhahum Salihan, na kwa kina Thamud ndugu yao Saleh, yani na tulipeleka, yani wa arsalna ila Thamuda, na tulipeleka kwa kina Thamud akhahum, ndugu yao Salihan, Saleh, sio ndugu yao katika dini kwa sababu walikufuru, bali ndugu yao katika nasaba, yani mtu wa kabila lao. Na hii ni katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawapelekea watu mtu ambaye wanamjua tokea anazaliwa, ni katika wao, Kwa hivyo wanamjua wema wake, na kikawaida historia ya manabii wanakuwa ni wema tokea hapo kabla hawajawa ni watu wazima wakapewa utume. Historia yao haitanguliwi na mambo mabaya, bali historia hata ya wazee wao na vizazi vyao inakuwa ni historia nzuri, ukiachilia ule ukafiri, lakini wanakuwa hawana matendo mabaya ya ulevi na ufasiki na ujambazi, wanakuwa hawana mambo hayo. Na nabii muhusika anahifadhiwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kabla hajapewa utume, na wao kazaliwa katika jamii yao na wanamuona, na hiyo inasaidia, inasapoti wao kumuelewa na kumwamini huyu nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo nabii alikuwa akiitwa Saleh, na huyu ni katika manabii wa Arabu, Nabiyullahi Saleh. Hata jina lake Saleh yani ni mtu mwema, jina la Kiarabu hili Saleh ni mtu mwema, ni mtu mwema. Qala ya qaumi, akawaambia enyi watu wangu. Ya qaumi, enyi watu wangu. Hivyo katika kupeleka da'wa kunahitaji kutengeneza njia. Anawaita kwa jina linaloashiria ukaribu baina yao na upendo. Ya qaumi, enyi watu wangu. Hii ni kanuni ya da'wa. Nabii Musa alayhi salatu wassalamu aliambiwa amwambie, amsemeshe kwa lugha laini Firaun. Faqula, wewe Musa na Haruna mwambieni huyo mtu qaulan layyinan, maneno laini. Pamoja na kwamba amefikia katika kilele cha juu kabisa cha madhambi kuliko wanadamu wote. Naona Firauni anashindwa na Ibilisi tu. Au Ibilisi sijui kama kwenye hili hamwezi Firauni, kwa sababu Ibilisi alikuwa akisema rabbi andhirini, rabbi rabbi, mola wangu mola wangu, hajapatapo kudai uungu. Lakini Firauni alisema ana rabbukumul a'la. Lakini pamoja na hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, semeni naye maneno mazuri, huenda atakumbuka au atamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo baadhi ya hali ambazo tunaziona kwa walinganiaji kuwa wana maneno magumu mara zote, yani hiyo inakuwa wakati mwingine ni ubinadamu wa mtu binafsi, unakuwa ni ubinadamu wa mtu binafsi. Naam, tunaweza kusema maneno makali katika baadhi ya nyakati, katika hali ya kukemea, hili lipo, lakini kuwa dawa ya mtu mwanzo mwisho ni ugumu ugumu tu basi, kama vile anawashtaki watu kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na yani dawa yake inalenga kuwashtaki kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla waangamie, sio waokoke na wasalimike. Hiyo sio katika manhaji ya dawa ya mitume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo akawaambia, ya qaumi, enyi watu wangu, ubudu llaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, ma lakum min ilahin ghairu. Angalia maneno haya yalivyofanana na dawa ya manabii waliotangulia. Nyinyi hamna muabudiwa mwingine asiyekuwa yeye. Ma lakum min ilahin ghairuhu, hakuna option ya Mungu mwingine kwamba ukimwacha Allah unahamia kwa Mungu mwingine. Ndio maana ukimuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ukamwabudu, ikawa hajakujibu dua yako, hajakujibu maombi yako, huwezi kusema na Muhammad nahamia kwa Mungu mwingine. Yupi? Mungu ni huyo huyo tu basi. Ma lakum min ilahin ghairuhu. Na aya inaonesha kwa mbali kwamba mwanadamu lazima kwa nature lazima awe anayemwabudu, lazima awe anayemwabudu, lazima awe anayemwabudu. Mimi sijaona katika Qur'ani kwamba kuna watu hawamwabudu yeyote, hawamwabudu Allah wala hawamwabudu yeyote, wao ni watu wa kati na kati tu. Hakuna hiyo. Yani Qur'ani inasema ima kuna watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla au wanaoabudu kitu kingine ambacho sio Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hii ni kwa sababu kuabudu ni nature.
Yani Allah ameumba wanadamu waabudu, zile hisia za ibada wanazo. Ndio maana kama mtu hakumuomba Allah atakuwa anaomba mizimu. Kama hakumtawakali Allah atatawakali hirizi, atatawakali waganga wa kienyeji. Na hawa wanaowategemea atawafanyia mambo ambayo kialisti utakuta ni katika listi ya ibada. Hiyo ishara inaonekana katika aya hii, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna muabudiwa asiyekuwa yeye. Ma lakum min ilahin ghairuhu, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna muabudiwa asiyekuwa yeye. Vipi na wao wanaabudu vitu vingine? Yani hamna muabudiwa wa haki isipokuwa yeye. Kwa hivyo katika ndio ulama wamesema lazima katika kutafsiri tamko la la ilaha illa Allah useme hapana apasaye kuabudiwa kwa haki, au hapana muabudiwa wa haki ila Allah. Usiseme tu hapana muabudiwa. Ukisema hapana muabudiwa, manake umeshakubali kwamba watu hawa hawafanyi shirki, na ilhali wana shirki. Kwa hivyo waabudiwa wako wengi, lakini muabudiwa wa haki ni mmoja. Kwa hivyo hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Na ndio tunasema katika kanuni za lugha ni kupunguza maneno. Maneno yalivyo, kitafsiri neno kwa neno, hapana muabudiwa isipokuwa Allah. Lakini kiuhakika maneno haya yanaongezewa na maneno mengine yanayokuwa katika dhamira ya msemaji kwamba hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah, kama ilivyo katika bismillahi, kwa jina la Allah. Yani ile ninaanza kwa jina la Allah ni mazungumzo yanayopita katika dhamiri. Kwa hivyo mazungumzo kuna yanayodhihirishwa na kuna ambayo yanabakia katika dhamiri. Ndio ni muhimu kutanabahisha hivi, kwa sababu katika Qur'ani kuna mahala tunasema yani, kama hapa wa ila Thamud, na kwa kina Thamudi. Kwa kina Thamudi nini? Yani wa arsalna ila Thamudi, na tulipeleka kwa kina Thamud. Lile neno tulipeleka likabakishwa katika dhamiri tu. Wa arsalna ila Thamuda akhahum salihan qala ya qaumi i'budu llaha. Ya qaumi, ukianzia hapo utasema i'budu llaha, utasema u'budu llaha. Sema u'budu llaha, ya qaum u'budu llaha, ya qaumi i'budu, ya qaumi i'budu llaha, ya qaumi i'budu llaha, enyi watu wangu muabuduni Mwenyezi Mungu. Malakum min ilahin ghairuhu. Na tulisema Allah ni jina linalomaanisha kwamba Allah ni muabudiwa, na linaonekana jina hili ni tukufu zaidi kuliko majina mengine, na ndilo jina la mwanzo limewaridi katika Qur'ani, limetajwa katika Qur'ani. Ni sawa na kusema ndio wasifu ulioko katika jina hili ndio wasifu wa kwanza Mwenyezi Mungu amejitangaza nao, amejitambulisha nao kwa viumbe katika Qur'ani. Kwa sababu Qur'ani imeanza kwa aya inayosema bismillahi kwenye surati al-Fatiha ambayo ni sura ya kwanza, bismillahi, kwa jina la Allah. Kwa hivyo jina la kwanza limetajwa ni jina la Allah, jina la pili la Ar-Rahman, jina la tatu ni Ar-Rahim, Alhamdulillahi Rabbi, jina la nne Rabbil Alamin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina siratal nini, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Malik. Kwa hivyo baada ya Ar-Rabb ikaja Malik. Allah amejitambulisha kwa jina la Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rabb, Malik. Na hiyo Malik inabeba majina mawili, Malik na Malik. Malik ndio maana kwenye uandishi wake imeandikwa ina kaalifu kadogo, kwamba unaweza ukakatoa badala ya kusema Maliki ukasoma Malik. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Malik, mfalme, ni Malik mmiliki, Malik mfalme, Al-Malik, Al-Malik, Al-Malik.
Na inajuzu jina hili Malik, Al-Malik na Malik Al-Mulk. Ubudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu huwa anshaakum min al-ardi. Kama mtu anauliza tumwabudu kwani yeye nani? Yeye ndo alokuumbeni. Maanake watu wengine usione ajabu kwamba iko kwenye maswali yao wanatuambia tumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu. Yeye nani? Huwa anshaakum min al-ardi, yeye ndiye ambaye amekuumbeni, sio kwamba amekopi, ndio amewaanzisha. Kuna mwingine anaweza kutengeneza kitu kwa mara ya kwanza, yani binadamu kwa mfano anatengeneza kitu kwa mara ya kwanza, lakini material yake amechukua material ya Mwenyezi Mungu. Yeye hakuumba material ya chuma katengeneza chuma, hakuumba material ya hivi vitu katengeneza hivi vitu kutoka katika material ya Mwenyezi Mungu. Anshaakum, material ameianzisha na umbile lenu akalianzisha. Anshaakum minal ardi, kutoka katika ardhi, amekuumbeni kutoka katika ardhi. Ameumba malaika kutoka katika moto, ameumba malaika kutoka katika nuru, ameumba majini kutoka katika moto. Na nuru na moto ni material zinakaribiana. Mwanadamu material yake ni nini? Ni udongo. Na hii inaashiria, yani aya inaashiria kudra ya Mwenyezi Mungu Jalla wala. Sio tu ule wema wa kukuumbeni, lakini kwenye huu wema anatangaza uwezo wake kwamba angalia huyu mwanadamu, si unaona ametokana na huu udongo ulionyamaza usiokuwa na uhai, alafu ikawa ni nyama, ikawa mifupa, ikawa damu na material zote unazozijua katika mwili wa binadamu. Kama utasoma biology au utasikiliza wataalamu wa biology, angalia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alivyokonvert kutoka katika ardhi alafu ni mtu.
Yaani vitu vyote vya mwanadamu vina ardhi, nywele, udongo, mifupa.
Vitu vyote vya mwanadamu vinatokana na ardhi, kwa sababu material yake inatokana na nini? Na ardhi. Mwanadamu wa kwanza Adamu alayhi salatu wassalam ametokana na udongo, yani Allah kafinyanga udongo, kapuliza roho akawa hai. Alikuwa na nywele Adamu alikuwa hana, zimetokana na ardhi, na macho yametokana na ardhi. Alafu wengine wakaja wakarithi kutoka kwa Adamu kuzaliwa kupitia njia ya maji. Na kwa hivyo wanadamu wametokana na udongo. Lakini hii sisi kuumbwa kutokana na udongo sio kwa Adamu tu, hata sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuumba kutokana na udongo kwa sababu mwanadamu anakula vyakula vilivyotokana na udongo. Hii ulipanda punje moja ya muhindi, alafu sasa kuna punje 100, na hizi 100 zote ni zingine hizi. Ile ya kwanza ilishaoza, si ndio? Hizi 100 zimetoka wapi? Zimetoka kwenye udongo. Angalia Allah alivyobadilisha udongo mpaka ikawa hiyo punje ambayo ina mafuta, ina vitu vingi, ina wanga, ina material nyingi. Alafu wewe ukila hivyo vitu vinageuka tena vinakuwa umo umo inapatikana damu, mafuta, nyama, mifupa. Ha? Kwa hivyo kwa maana zote sisi tumetokana na nini? Na ardhi. Na hiyo ina, yani katika tamko hili huwa anshaakum minal ardhi, alikuwa anaashiria ihsani ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ya vile alivyokutendeeni. Sababu nyie si mnapenda muwepo, sasa yeye ndo alokufanyeni muwepo, na kwa hiyo kaifia ambayo na huo muonekano ambao mpo. Lakini inaashiria namba mbili, kudura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mtu hatakiwi awe na wasiwasi kwamba Allah akimwambia akiingia kabrini kuna makazi yamemwandalia, atakula raha na watu wa duniani hawaoni hicho kinachojiri, kuanzia kwenye kutolewa roho kwa upole na kupokelewa na malaika na kaburi lake Allah kulipanua, kwa sababu Allah ni dhu Qudra, ni mwenye nguvu. Anajiita malikin muqtadir, inda malikin muqtadir. Ni malik ni kama malik, malik ni kama malik, lakini iko katika sigha ya mubalagha. Malik muqtadir inatokana na qudra, dhu qudra, mwenye uwezo. Kwa hivyo shekhe, sio kazi yako wewe uanze kutathmini Allah atakufufuaje kabrini, atakutengenezaje maisha. Allah amefanya mangapi katika ulimwengu huu ambayo yanatosha kuwa ni ushahidi kwamba anaweza kuyafanya hayo. Sababu hata mwanadamu ameumbwa kutokana na kitu kilichokufa hiki, ardhi haina uhai, alafu ni huyu mwanadamu ambaye anaenenda yuko hai. Hiyo si kufufuliwa kwa mara ya kwanza, hiyo kufufuliwa ni kufufuliwa mara ya pili. Sasa unapingaje mara ya pili wakati mara ya kwanza ameweza? Ha? Man yuiduna, waliuliza makafiri, nani ataturudisha sisi tuko hai, tukifa tukaenda ardhini, nani ataturudisha? Qul alladhi fatarakum awwala marra, waambieni yule aliyokuumbeni mara ya kwanza, yani yule aliyokufufueni mara ya kwanza. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, ni vipi mnamkufuru Mwenyezi Mungu mlikuwa ni wafu. Hata hiyo nyama unayokula ikakupa uhai, nyama si ishakufa, ishapikwa, mchicha ushapikwa, ushakufa, sio? Mahindi yashasagwa, yashakufa, ukila we unapata uhai. Kwa hivyo hizi nyama zako asili ni kitu kilichokufa na zenyewe ziko hai. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, ni vipi mnamkufuru Mwenyezi Mungu na ilhali nyinyi mlikuwa mko wafu. Thumma ahyakum, kisha akakuhuisheni uhai huu. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni. Thumma yuhyikum. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan thumma yumitukum thumma yuhyikum, kisha atakuhuisheni. Thumma ilaihi turjaun, kisha kwake mtarejeshwa, mtaenda kuhesabiwa. Kwa hivyo akasema huwa anshaakum, yani huwa alladhi anshaakum, huwa anshaakum yani huwa alladhi anshaakum. Kwa hivyo hii anshaakum ni khalaqakum, amekuumbeni. Lakini alitaka Allah jalla waala hapa iingie zaidi maana ya kuwa yeye ndo amekuanzisheni. Anshaakum. Na ile fatara, in ajriya illa ala alladhi fatarani, pia ina maana ya kuumba kwa mara ya kwanza. Fatiri samawati wal ardi, ameumba kwa mara ya kwanza mbingu na ardhi. Hazikuwepo. Anshaakum min al ardi wastamarakum fiha. Istamarakum fiha min al umri, inajuzu tafsiri hii, akakupeni umri katika ardhi, kila mmoja kwa umri aliopewa. Wastamarakum fiha, hivi mnavyoishi, yeye ndiye alikupeni umri katika ardhi. Hizo ni katika maana, lakini maana ambayo iko dhahiri zaidi, wastamarakum fiha asini watali talabi, akakutakeni mfanye i'mar. I'mar ni kuendeleza na kustawisha. I'mar ni kuendeleza na kustawisha. Ukisema albilad almaamura, miji, ukisikia neno hili miji ile ambayo ni maamur, ni ile ambayo imeendelezwa, imeendelea na inaendelea, imeendelea na inaendelea. Kuendeleza ardhi kama vile nini, kulima, kutoa madini yake, kutengeneza barabara, kutengeneza miundombinu katika hii ardhi, kujenga juu yake, hiyo inaitwa i'mar al-ardhi. Hii maana imetajwa na mufassiruna wengi na ndiyo maarufu, lakini maana hii haiendani sana Sisemi haiendani, haiendani kwa asilimia nyingi na message ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani haijaja kuwashadidia watu, tengenezeni duniani yenu, tengenezeni dunia yenu, tengenezeni duniani. Sio lugha ya Qur'ani hiyo, lakini imewaambia tu dunia ni halali. Message ya Qur'ani imewachia wanadamu na dunia yao wahangaike nayo wenyewe. Wao wenyewe wana nature ya kuipenda dunia, kwa hivyo bila ya kuambiwa, ile nature yao wakichanganya na uwezo wao wa akili kubwa waliopewa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, obvious wataiendeleza. Obvious watafanya nini? Wataiendeleza. Wana akili ambayo inawawezesha kufanya mambo na kubuni mambo katika hii ardhi, na wana nature ambayo inatamani nini? Dunia. Zuyina linasi hubbu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharth. Haya yote wanapenda wanadamu: kufuga, kulima, kutoa madini ya fedha na dhahabu na mengineyo, na pesa na maendeleo mengine mengine, na wanyama, alkhaili, wanyama, magari. Mfano wa magari ni kwenye khaili, mfano wa magari ni kwenye farasi. Yani Allah, Qurani ilipotaja farasi imetaja vipandwa, na haikutaja magari moja kwa moja, kwa sababu watu wa wakati ule wangesimamisha masikio na ingekuwa kama vile Qurani inawasaidia kukufuru kwa kuwatajia jambo liko juu ya uwezo wao kupita kiasi. Lakini alisema tu wayakhluqu ma la ta'lamun. Alipotaja vipandwa wanyama akasema lakini Allah ataumba msivyovijua. Kwa hiyo wao wakafikiria labda ataumbwa mnyama mwingine kama farasi, kama punda, kumbe magari bwana, kumbe magari bwana. Allah ameumba kupitia kumpa mawazo ya mwanadamu kutengeneza ile engine na gearbox na mfumo wa umeme ule na nini. Allah ameumba kupitia kumfundisha mwanadamu. Alipomfundisha na material ya kufanya hilo somo, practical ya hilo somo tayari ipo katika ardhi. Hivyo Allah ameumba magari. Je, ukipanda gari unasema subhanalladhi sakhara lana hadha? Je, unasema Allah ametakasika ambaye amevifanya vitiifu, yani vinaitikia havitupingi vile tutakavyo. Sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin. Na Allah kama hakutuwezesha tusingeliweza hivi. Usije ukajidai na elimu yako ya nani ya kompyuta shekhe, ukajua ni kwa akili yako. Umewezeshwa tu. Mfano wa huko kuwezeshwa ni kama alivyowezeshwa nyuki kutengeneza asali ambayo hata wewe huwezi, na akili ya nyuki ni ndogo, lakini Allah amemwezesha, ameweka uwezo wake na elimu hiyo ya kutengeneza asali kwenye nature yake, kwenye maumbile yake. Ana sense tu kwamba nifanye hivi, nipite hivi, nifanye hivi. Na wewe ndivyo, na wewe una akili ndio, lakini umepitishwa mapito hayo hayo. Ile aya ya nyuki ilikuwa inatukumbusha sisi pia kwamba katika elimu nyingi tumeletewa wahi na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kama vile wahi kwa nyuki. Wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ashajari wa mimma ya'rishuna thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhululan. Mapito anapita mwanadamu katika ugunduzi ni dhululan, yamefanywa wepesi. Dhululan. Kwa hivyo naam, maana ya kuistawisha ardhi na kuiendeleza ni jambo linaingia katika hili neno wastamarakum fiha, akakutakeni muiendeleze. Lakini message ya Qur'ani kama tulivyosema haipigii mstari jambo hili. Na hapa watu hawa ni watu wa dunia, hawa watu wa Nabii Saleh ni watu wa dunia na wana maendeleo yao makubwa kweli, yametajwa kwenye Qur'an. Ndio wawe wanakumbushwa kwamba jamani, endelezeni dunia yao. Wao wanakumbushwa jambo ambalo wao wameliacha, ambalo ni lipi? Ni maana ya pili ya kuendeleza dunia.
Sio maana ya pili. Maana ya pili kwamba sisi ndio tunahitaji ya pili, lakini ndio maana ya kwanza, kuiendeleza ardhi kwa maendeleo ya ibada. Ilikuwa hakuna madarasa, sasa madarasa. Ilikuwa watu hawamjui Mwenyezi Mungu, sasa wamefundishwa wanamjua Mwenyezi Mungu. Nyoyo zilikuwa hazina unyenyekevu, sasa zimekuwa na unyenyekevu. Kuhuisha ibada. Na haya maendeleo ya pili hayawezi kuwa, imari hii ya pili haiwezi kuwa, hii ya kuendeleza dunia na miundombinu yake haitakuwa na maana kama hakuna hii imari ya kwanza hii ya kuimarisha dunia kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na watu wenye raha zaidi katika dunia hii ni wale ambao wamefanya imar ya kwanza, ndio wana raha zaidi, waliofanya imari ya kwanza, kuimarisha na kuistawisha dunia kwa maana ya kumjua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na ilmu ya dini na kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa ukijumlisha na maendeleo ya dunia, hawa ndio wenye raha zaidi katika haya maisha ya dunia. Wale wenye vitu bila ya dini, watu wanaoangalia wanaona wale watu wanakula raha, wao wenyewe wanajua na roho zao hakuna kula raha. Na watu wanashangaa ukiwaambia kwamba mtu ana kila kitu alafu hali raha, kwa nini anajinyonga sasa? Kama wewe unaona kwamba vitu ndio kila kitu, kwa nini sasa wanajinyongaga? Kwa nini wanakunywaga sumu bwana? Kwa nini wanajipigaga risasi? Kwa nini wengine wamesongwa na msongo wa mawazo mpaka anaamua kunywa mapombe ili tu asipate fursa, yani avuruge akili yake ili asipate stress? Mbona wanakosaga usingizi? Mbona wanapataga pressure? Na kama wewe unadhania pesa ndio kila kitu, pesa sio kila kitu. Raha katika Qur'ani imenasibishwa na nini? Kwanza imenasibishwa na kumjua Allah na kumwamini na kufanya ibada, alafu ndio hizo material ndio zinakuja. Kwa hivyo kama mtu ana mali na ana vitu vya dunia bila ya dini, hizo ni starehe feki. Hizo ni starehe feki, hazina tumaanina ndani ya, maanake kuna vitu na kwenye moyo hapa panatakiwa papatikane utulivu. Allah anawanyima hiyo watu wasiomjua na kumwabudu. Allah anawanyima hiyo. Kwa hivyo anaweza kuwa na kila kitu, lakini hapa kwenye moyo hakuna utulivu. Ha? Kwa hivyo maana ya i'mar huwa anshaakum min al-ardi, amekuumbeni katika ardhi, wastamara. Unaona kule kuumbwa kumeunganishwa na nini? Wastamarakum fiha. Hii aya ndugu yake, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo wastamarakum fiha, akakutakeni muistawishe ardhi kwa imani na ibada. Alafu kwenye hiyo ardhi kuna vitu vya ziada. Naam, kwa Allah ni vya ziada, hata kama sisi tunaviweka vipaumbele, vitu vya ziada vya kuwa na majumba na mamlaka na magari na hivyo ni vitu vya ziada. Nasema vitu vya ziada kwa sababu watu wakija katika hii ardhi wakajenga nyumba za miti, wakatembea kwa miguu na farasi wale wale, wasigundue ndege wala gari wala nini, wakala ugali wao na maharage yao, wakamwabudu Mwenyezi Mungu sana, alafu wakifa hawezi kuambiwa mbona hamkujenga magorofa. Abadan, abadan. I know what I'm saying. Ndio maana mtu katika kabri lake, madha yusal, anaulizwa nini katika kabri lake? Man rabbuka, Man nabiyuka, ma dinuka, nani mola wako? Je, ulimjua mola wako? Man nabiyuka, je, ulimjua mtume ambaye ulitakiwa sasa ndio umuige katika kuabudu Allah? Ma dinuka, nini dini yako? Basi maswali yameisha. Kwa hivyo kama wewe ulitengeneza ndege ukarusha satellite, unasubiria uulizwe ulifanya nini katika maendeleo ya dunia ili upate na wewe kuchomeka sayansi zako, hupati fursa ya kujibu swali hilo ambalo haujaulizwa. Serious ninazungumza hivi.
Hata kama watu wa dunia wasielewe haya maneno tunayoyasema leo, wataelewa siku wakiingia kabrini kwamba, na ndio maana anaelewa mwenzetu yule ambaye mauti amemfika, anatamani arudi, sio aje afanye hivi vitu. Kwa hivyo tukisema tunamaanisha kwamba yani hivi ni vitu vya ziada, maendeleo ya dunia ni vitu vya ziada, haki ya Mungu tena. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza watu na maendeleo yao, kina Adi na kina Thamud waliangamizwa na maendeleo yao, na wala hayakuwa na thamani yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla pale walipokuwa hawakumwamini Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Walamma jaatuhum rusuluhum bilbayinati farihu bima indahum min alilmi wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Watu wengi maana yake ni makarne na makarne, walipoijua na mitume wao wanaofundisha mambo ya dini, wao wakaringa na elimu zao za maendeleo ya dunia. Allah hakujali hayo maendeleo yao ya dunia, wahaqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Allah akayaita hayo maendeleo kuyang'ang'ania huku unaacha dini, akasema hiyo ni kudharau dini. Akatafsiri kwamba hiyo ni kudharau nini? Dini, na kuicheza shere dini. Wahaqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Idhan fakanu mahinina inda Allahi jalla waala, walikuwa ni madhalili mbele ya Mwenyezi Mungu jalla waala walipokuwa wameacha dini yake. Idhan al-izzatu man kana yuridu al-izzati, man kana yuridu al-izzata fa inna al-izzata lillahi falillahi al-izzatu jami'an, katika surati Fatir, man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'an, anayetaka utukufu, utukufu kwa Allah wote, kwenye mambo ya Allah, kwenye mambo kwenye dini ya Allah. Angalia, akataja vipengele vya izza, ilaihi yas'adu al-kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa. Kwa Allah kunapanda maneno mazuri na matendo mazuri. Kwa Allah kunapanda nyumba nzuri, umeteuliwa, umekuwa fulani, kwa hivyo kuna daraja inaongezeka, ina max zinasajiliwa kule mbinguni, sababu umepata cheo, sababu umepata cheti cha udoktor, kwa sababu umefanya kadha. La, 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 la. Kama umesoma Qur'ani, umefanya adhkari, umefanya dawa, umesujudu, umefunga, ilaihi yas'adu al-kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Ma akthara ghaflatana, ni wingi ulioje wa kughafilika kwetu, kiasi kwamba hata tukielezwa mambo ya dini tunaona kama sasa tunaanza kupotoshwa bwana. Tunapoeleza vitu kama maneno kama haya, kwa ule ukubwa wa ghafla yetu tunaanza kudoubt, sije kwa hapa bwana Shekha unaona kwenye darasa yake ameanza kukosa mwelekeo. Hapana ya akhi, hiyo ndio message ya Qur'ani inazungumza hivyo. Kwa hivyo wastamarakum fiha, Allah amekutakeni mstawishe dunia kwa imani na ibada na elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na wakati huo huo tamko hili halijakataa maendeleo ya dunia, lakini sio kipaumbele katika tamko la Qur'ani. Angalia, fastaghfiruhu, hii anshaakum, amekuanzisheni minal ardhi, kutoka katika ardhi, wastamarakum fiha. Kuumbwa kwa mwanadamu, aya na adila zote zimetaja kunahusiana na kuabudu kwake. Kwa hivyo inatilia mkazo kwamba wastamarakum fiha, ametaka muistawishe ardhi kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tangiapo hata kustawi kwa maana hiyo ya pili hakuwezi kupatikana kama watu hawamwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, si ndio? Alafu angalia maneno yaliokuja baada ya wastamarakum fiha, fastaghfiruhu, basi mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, thumma tubu ilaihi, kisha tubieni. Tuko katika surati gani jamani? Surat Hud imetaja wastamarakum fiha thumma tubu fastaghfiruhu thumma tubu ilaihi. Mwanzoni sura hii imeanzaje?
Alif Lam Ra.
Imeanzaje? Hii hapa hata iko mbali. Mwanzo wa sura Hud si hapo tu, kumbe tumeenda kidogo eh. Inasemaje?
Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun khabirin min ladun hakimin khabir an la ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun wa bashir wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Unwani ya sura hii an la ta'budu illa Allah wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Ndio hii inasema hapa. Kwa hivyo ukichukua hii ile katika ile aya ya kule kumetajwa tauba na istighfar na i'mar, ikaondoshewa an la ta'budu illa Allah. Kwa hivyo wastamarakum fiha, yani watalaba minkum an ta'buduhu wa tuwahhiduhu, kisha mnamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa hayo mapungufu yenu katika kutekeleza ibada, yani lazima yatakuwepo. Kwa hivyo sisi tunakamilisha nini mapungufu ya ibada kwa istighfar. Na wanasema kusema kweli hii i'mar ni kwa maana ya kumjua Allah na kumwabudu, hiyo ndio maana yenye nguvu. Sababu nabii wa Allah amekuta watu wamezama kwenye dunia yao, alafu awaambie tena kwamba muendelee na dunia yenu. Ndio mission kubwa amekuja nayo, wastamarakum fiha. Allah ametaka muiye, yani kama vile anamwambia jamani, nyie mnaona maendeleo ni haya mnayo ya miundombinu ya duniani. Maendeleo mama na msingi wa maendeleo ni kumjua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumwabudu. Na hapa turekebishe ufahamu kwamba kuna baadhi ya nyumba katika nyumba zetu, na kusudia nyumba familia, unakuta wale watu hali zao ni za chini, lakini watoto wote wanajua kusoma Qur'ani, wote wanajua kuswali, wote wanajua kutawadha, na Qur'ani inasomwa mle, baba na mama wanaswali. Alafu wanadamu wakianza kutaja katika mtaa wao, katika nyumba zilizofanikiwa, hii haitajwi. Mapungufu yapo obvious, lakini yasiwe yapo sasa alafu yeye hayakubali. Yatakikana pia kiimani akubali kwamba yeye ni mukassir, yeye ana mapungufu katika kutekeleza haki ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Ndio maana ikaja fastaghfiruhu, basi mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu Azza Jalla. Nilikutajieni kwamba kuna shekhe amesema, huenda amenukuu mahala, lakini nimemsikia Shekhe Saleh Ali Sheikh, yule waziri wa mambo ya dini, wakati ule alipokuja kwenye mashindano ya Qur'an, yule ni msomi mkubwa sana wa mambo ya aqida, msomi katika nyanja nyingi, lakini katika mambo ya aqida ni msomi na ameandika vitabu. Anasema da'wa ya manabii imejikita katika mambo matatu, kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumpekesha, istighfari kwa sababu ya hayo mapungufu, na kuwafata manabii. Na hii ndio inaitwa sunna, yani kuabudu kwako kusiwe kwa mambo ya bid'a bid'a, iwe ni kwa kumfata mtume. Kila watu na mtume wao, kila watu na mtume wao. Sasa dawa ya Nabii Saleh, wastamarakum fiha, yani talaba minkum alibadata fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi, fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi. Hii istighfari na tauba, yani istighfar bisababi dhunubi almadhiya, kwa sababu ya madhambi yaliyopita. Thumma, neno lenyewe thumma linamaanisha mustakbal, future. Kisha mrejee kwake na mtubie katika mustakbali, yani katika mustakbali, yani nyinyi mmefanya makosa, fanyeni istighfari kisha tubieni, yani rejeeni kwa Allah baada ya kuwa mmefanya makosa. Na hiyo tauba ina maana ya istighfari pia, na muwe mnaendelea kufanya istighfar. Thumma tubu ilaihi inna rabbi qaribun mujib, hakika Mola wangu yuko karibu na ni mwenye kujibu. Inna rabbi qaribun mujib, inna rabbi qaribun mujib.
Na katika dua mwanadamu inatakikana muombe Mola wake awe ni mtu wa ibada na mtu wa istighfari. Inna rabbi qaribun mujib, inna rabbi qaribun mujib. Ili neno linatumika katika dua. Rabbi wangu yuko karibu na ni mwenye kujibu dua. Kama vile manake inna rabbi qaribun mujib ni maneno ya kuhitimisha maneno yaliyotangulia. Maneno yaliyotangulia yamehimiza ibada na istighfari na tauba. Kwa hivyo inna rabbi qaribun mujib ambayo ni maneno ya dua yanamuhimiza mwanadamu awe anaomba dua, awe ni mtu wa ibada, ni mtu wa istighfari, ni mtu wa tauba. Yani huko kufanya ibada pia kunahitaji maombi pia kuwezesha Allah kufanya ibada. Ndio maana unasema baada ya swala, Allahumma a'inni ala dhikrika, Mwenyezi Mungu nisaidie kukutaja. A'inni ala dhikrika, kukukumbuka na kukutaja, wa shukrika, na kukushukuru, wa husni ibadatika, na nisaidie kufanya uzuri ibada. Hata wamesema kwenye tafsiri ya iyyaka naabudu, wewe tunakuabudu. Kwa nini mbele imekuja wa iyyaka nasta'in, na wewe tunakutaka msaada? Yani tunakuabudu na wewe tena ndio tunakutaka msaada utusaidie kuabudu, kuwa sisi tunaweza kuabudu, tuwezeshe kuabudu. Aya hapa imeashiria katika matamko inna rabbi qaribun mujib, Bwana wangu yuko karibu na ni mwenye kujibu. Maana yake anajibu nini? Maombi. Maombi gani haya? Yani mtu aombe mambo haya. Katika tafsiri wastamarakum fiha, hii neno wastamarakum fiha tuling'ang'ania hiyo tafsiri kwa sababu ukirejea katika tafsiri nyingi zinasema, zinataja maendeleo ya dunia. Ukiendelea kusoma maneno yanayofuata yanatilia mkazo kwamba wastamarakum fiha itakuwa ni nini? Ni kwa maana ya yani talaba minkum an tu'ammiru al-ardha bil ibada bidhikri llahi wa bima'rifatihi qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha. Manake kuna mgongano kwenye maneno ya Nabii Saleh na msimamo wao. Qalu ya Saleh, wakamwambia ewe bwana Saleh, qad kunta fina marjuwan, ulikuwa kwetu sisi bwana ni mwenye kutumainiwa matumaini makubwa, tulikuwa tunakutegemea. Na hii ujue ni katika vinavyowafanya watu washindwe kushika dini, unapoona kwamba watu wako wanakupa hadhi na heshima ukiwa kwenye mtazamo huu na msimamo huu, na unawaona kama vile wako tayari wanasubiria tu ufike wakati wa kutawadhi ukubwa. Hii jamani inawazuiaga watu kwenye haki. Hili neno walisema sio neno dogo. Tulikuwa wewe ni katika watu ambao tulikuwa tunawatarajia wawe ni watu wakubwa muhimu wenye kusaidia jamii. Manake hii kama nabii wa Allah hamtafuti Mwenyezi Mungu Jalla waala, anatafuta dunia, hii tayari ilikuwa ni dunia. Qad kunta fina marjua, katika sisi wewe ulikuwa ni mwenye kutarajiwa matarajio makubwa bwana, kama vile tulikuwa tuna malengo makubwa na wewe. Qad kunta fina marjua. Hata katika familia kuna baadhi ya watu wanashindwa kushika msimamo sawasawa wa dini kwa sababu familia imempa ukubwa, lakini familia ina mtazamo wa kibidaa bidaa, wa kikhurafi khurafi. Kwa hivyo anaona kishika sana usuni bwana huu nitapoteza nafasi yangu katika familia yetu. Sababu kwenye mwanadamu anapenda madaraka hata katika ngazi ya familia tu, kwamba wao wanakutanguliza na kutanguliza. Sasa ukishika madhehebu ya haki inaweza ikawa sasa watu hawakuangalii wewe tena, wanamuelekea mwingine. Qad kunta fina marjuwan qabla hadha, kabla ya neno lako hili la kuja kuleta habari ya Mungu. Na mkumbuke kwamba sio kama wanamkataa Mungu kabisa, lakini mushkili ikhtilafu yao, wewe unamtaka Mungu huyu tu, sisi tunamtaka Mungu huyu na wengine, tunamkubali Mungu na hirizi, Tunamkubali Mungu na matambiko, tunamkubali Mungu na uganga. Sasa wewe taka Mungu tu, tuache uganga, tuache matambiko, tuache irizi, tuache mazindiko. Mushkeli huko hapo. Sio kwamba wanamkataa Mungu yule aliyeumba mbingu na ardhi wanamkataa, hapana, hawamkatai. Na ulama wametanabahisha hii katika vitabu vya tauhidi kwamba kuna maduati wakiwakuta, yani hawawarudishi watu kwenye tauhidi kwa sababu wanaona si wanamkubali Mungu. Ndio wanamkubali Mungu lakini hawampekeshi. Kwa hivyo kuna watu hawagombani vya kutosha na shirki kwa sababu wanaona hawa watu kama watu wa bid'a kwa mfano, si wanamtaja Allah kama wanavyomtaja kwenye nyiradi, kwenye za bid'a, si wanamtaja Allah na nini. Hiyo haitoshi kwamba wako katika salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam wale Makuraish aligombana nao mpaka hivyo vita vyote mlivyovisikia, vita vya Badri, vya Uhud. Mapambano haya ni kwamba kwa nini mna, sio kama hawamtaki Mwenyezi Mungu, wanamtaka Mwenyezi Mungu, wao wanaweka na jumlisha. Mtume hataki hiyo jumlisha, ndio mpaka panga zikasimama na mikuki na mishale. Kwa hivyo hata sisi tunatakiwa tugombane na bid'a na watu wa bid'a na shirki na watu wa shirki, hata kama wanasema wanamkubali Mungu. Usiseme tu sisi wote bana tunamkubali Mungu. Hiyo sio hoja. Ya Salihu qad kunta fina marjuwan, ulikuwa bwana ni mtegemewa wewe, mtarajiwa, matarajio makubwa. Kabla hadha, kabla jambo hili. Hii inaweza ikamrudisha mtu, na kumbe hili ndio linaniharibia bwana. Kuna Waislamu jamani, ni Waislamu lakini kwenye familia yao kuna uchifu uchifu. Alafu sasa, lakini ni Waislamu washasilimu. Uchifu bwana Abunaya unakuja kwako. Na uchifu ni ushirikina mara nyingi. Mara nyingi uchifu ni ushirikina. Yaani wanajamii na wanakijiji wanamkubali, wanaukubali huu ukoo kwamba hawa ni viongozi wetu. Hata kama akifa baba kabla mtoto wake wa kiume ajawa ni mkubwa, yule mrithi bado kana miaka 12 10, kataendelea kuwa kachifu. Ni kwamba kuna jambo lisilokuwa la kawaida hawa watu wanalo la kishirikina na mambo ya uganga uganga, ndio maana wanasaluti na wanaheshimu. Hata kama kuna binti atapewa huyo huyo. Sasa uchifu unakuta jamii sasa hivi ndio mambo yanavyofika ya kuheshimiwa machifu, lakini kwa miaka ya nyuma tu hapa kidogo ni hayo ni mamlaka makubwa sana, anaheshimiwa kuliko hata rais. Ndio wigo wake wa utawala ni mdogo, lakini heshima ya chifu ni kubwa mno. Watu wako tayari hata kuweka mapaji yao ya uso chini ya ardhi sababu ya kumheshimu chifu. Sasa wewe unakuja sasa ufate dini na wao unaona kabisa hiki kiti kinakuja kwangu. Ndio watu wengine ni Waislamu na kigoda na king'ang'ania. Unasikia tu chifu nani sijui. Mimi sitaki kusema, sitaki kumalizia. Ni Muislamu lakini ameshindwa kukiachia kigoda kwa sababu kad kunta fina marjuwan. Sasa kama unatukataza kuabudu vitu hivi, maana yake uchifu hatukupi. Atanhana. Na hii ni alama kubwa kwamba Nabii Saleh, yani manabii walikuwa wanamtaka Mungu, hawataki dunia. Sababu kama ni dunia tayari ilikuwa ni chifu mtarajiwa yule. Qad kunta fina marjuwan qabla hadha. Atanhana, hivi unatukataza an na'budu ma ya'budu, an na'budu ma ya'budu abauna, kuabudu vile wanavyoviabudu baba zetu. Kwa nini wasiseme tu una hivi sasa unatukataza kuabudu vitu hivi? Kwa nini mpaka wa connect vinavyoabudiwa na baba zetu? Huu nao ni mushkeli mwingine, kwamba watu wa batili dalili yao kwamba huu ni mwenendo wa wadhee wetu bana, wadhee. Anataka kukataza mambo ya wadhee. Kwa hivyo wadhee imekuwa dalili. Kwani wadhee si walikuwa vijana tu kabla hawajawa wadhee?
Hiyo nayo ni hoja, na wallahi kuna haki nyingi imerudishwa kwa hoja hiyo hiyo. Wazee wetu ima kwenye upagani au kwenye Uislamu huu huu, lakini wazee walikuwa na mambo ya bid'a, hoja inakuja wazee wetu. Na wakati mwingine linasemwa neno la kugombanisha na familia au na jamii, unataka kusema wazee wetu walipotea? Sasa kwani mzee hawezi kupotea? Kwani mzee hawezi kupotea? Kwani Firauni hakuwa mzee? Abu Jahali hakuwa mzee? Wazee wangapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ali ibn Abi Talib, idhhabu fawari ash-shaykh ad-dal, nenda kamzike mzee mpotevu. Mzee anaweza kupotea shehe? Na ndio maana Qur'ani imekataa hiyo hoja ikasema, awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, wanapoambiwa fuateni yale yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, qalu, wanasema bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, wanasema bali tunafuata yale tuliyokuta nayo wazee wetu. Awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Ina maana inawezekana kabisa wazee wakawa sio waelewa, wazee wakawa sio waongofu. Ndio maana Qur'ani ikasema hata kama wazee wao walikuwa si waelewa, sio waongofu. Waswahili wanamsema, unasemaga hivi, hata wahuni wanazeekaga. Yaani mzee anaweza kuwa ni mzee alafu ni muhuni. Huo uhuni alikuwa muhuni akiwa kijana, alipozeka akazeka na uhuni wake. Alikuwa mpotevu alipokuwa kijana, alipozeka akazeka na upotevu wake. Alikuwa mshenzi alipokuwa kijana, alipozeka akazeka na ushenzi wake. Kwa hivyo ni mzee muhuni, mzee mshenzi, mzee mpotevu. Kwa hivyo hii sio hoja kabisa kwamba wazee wetu. Hata kwenye familia shekhe, unaweza ukazingirwa na watu wakakubananisha, unasimamia jambo la haki, wao wakasimamia tu, huyu anatukana wazee, anapinga wazee, ikawa ni ishu kubwa, unachonganishwa familia nzima shekhe. Unaweza ukasema msimsemeshe, msimtembelee, ukatengwa. Kisha nini? Anapinga mambo ya wazee, labda ya kusafirisha maiti au ya kutambikia au ya kwenda kumtibu mmoja wetu kwa waganga au kwenye kupiga ramli, au amekataa kuchangia mbuzi wa tambiko, hataki kuchangia pesa kununua mbuzi wa tambiko, au kwenda kutibiwa mtu kwenye matambiko. Familia nzima unachonganishwa kwa hili neno tu wazee. Ndio na hawa majamaa wanasema hivyo hivyo, atanhana an na'budu ma ya'budu abauna. Hawasemi tu unatukataza kuabudu masanamu, anasema unatukataza yale ambayo ilikuwa ndio ibada ya wazee wetu. Atanhana an na'budu ma ya'budu abauna wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murib, hakika sisi tuna mashaka na lile jambo nalotuita muribe, tuna mashaka sana sana. Kwa hivyo muribe ni wenye, maanake muribu inatokana na neno raib. Raib ni mashaka makubwa zaidi. Sasa shaki ni mashaka, raibi mashaka makubwa zaidi. Tunayo mashaka ya kawaida na mashaka ya, tuna mashaka haya na mashaka haya. Wa innana la fi shakkin mimma tad'unana ilayhi muribe. Nabii Saleh katika nukuu hii hapa hakuwapiga kile kibao cha kuambia wazee wenu bwana wapotevu, lakini aliongea kwa lugha nyingine tu akasema, qala ya qaumi araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi, yani mnaonaje haya mambo nikiwa yani mnaonaje, mnalinganishaje jambo la Mwenyezi Mungu na jambo la wazee? Mnaonaje ikiwa niko kwenye ubainifu, yani kwenye hoja ya wazi kutoka kwa Mola wangu, mtaendelea kupambanisha hivyo hivyo kati ya jambo la Mola na jambo la wazee? Kwenye familia kuna mambo ya ajabu sana. Kuna binti mmoja alikuwa anaishi na mwanamume, wanaishi kama wanandoa lakini hawajafunga ndoa. Tena yeye binti Muislamu, yule Mnaswara.
Yule jamaa bahati nzuri akafa. Bahati nzuri kwa sababu ndio ilikuwa mwisho wa zinaa, sio? Na pengine angekuja kumritadisha kabisa. Bahati nzuri yule bwana akafa. Familia yote wakaenda kwenye msiba kama vile wamefiwa na mkwe. Mmoja katika wanafamilia mwenye msimamo hajaenda kwa sababu naenda kwenye msiba wa nani? Labda ingekuwa jirani niseme naenda kwenye msiba wa jirani yangu ambaye sio Muislamu lakini jirani yangu. Lakini hawa hawajaenda kwenye msiba kwamba ni binadamu mwenzetu, ni jirani wetu. Wao wamekwenda kwa unwani mkwe wetu. Mimi siendi kwa anwani hiyo. Ikawa yeye amekosea na hawa wamepatia, na akawa ni mtu mbaya sana, na akaangaliwa vibaya sana. Hajaenda kwenye msiba wa mwenzake, amefiwa na mume wake. Na watu wengi waga wanajifariji kwamba kwa uwingi wao wako sahihi. Yani itakuwa tu wako sahihi. Kwani unataka kusema watu wote hawa wana akili, wewe tu ndio una akili? Mna maana watu wote hawa sisi hatuna dini, wewe ndio una dini. Mwingine akasema usifate sana dini, utatengana na ukoo. Kama yani watu wote wamepotea, watu wamepotea tu, hata kama niwe niko peke yangu. Ndio ulama wametafsiri inna Ibrahima kana ummatan qanita, Ibrahimu alikuwa ni umma. Wanasema ulama wakasema Qur'ani inatufundisha kwamba mtu aliyoko katika haki anaitwa ni umma, yeye ni mwingi na wale ni wachache, kura yake ni nyingi na kura ya wale ni chache. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan walam yakun minal mushrikina shakiran bi an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Kama Allah analeta adhabu kwa sababu ya makosa, atamuokoa huyu mtu mmoja na hawa wengi. Ile neno kwamba sisi tuko wengi, sisi tuko wengi haitawasaidia, wote watakuwa katika hatia. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, akawaambia enyi watu wangu mnaonaje ikiwa, yani akhbiruni, niambieni ikiwa niko katika bayina, katika hoja ya wazi, min rabbi, itokayo kwa Mola wangu, wa atani minhu rahmatan, na akawa amenipa kutoka kwake rehma, yani akawa amenipa kutoka kwake utume. Faman yansuruni min Allahi in asaituhu, ni nani atanilinda kutokana na Mwenyezi Mungu ikiwa nitamuasi na hali ya kuwa amenipa ubainifu na amenipa utume. Mtume alikuwa na kazi ngumu sana, yani mtu mmoja na ni kabila zima, kabila kubwa, wewe unakuja kutangaza kauli ya tofauti na watu, tena tofauti inaanzia kwenye kutofautiana na wadhee, sio kutofautiana na vijana wenzio. Hebu vuta hiyo taswira. Lakini haikuwazuia kutangaza nini? Kusema haki. Wao wanalinganisha hawa watu na Mungu, mimi nisimame wapi? Umeelewa jamani, eh? Kwamba ni inakuwaje anagombana na watu wa nchi nzima? Kwa sababu watu wa nchi nzima kugombana nao ni nafuu kuliko kugombana na Mungu mmoja. Ikiwa watu wote wa dunia nzima wako pamoja na wewe, Allah hayuko pamoja na wewe, itakusaidia nini ikiwa Allah yuko dhidi yako? Na ikiwa Allah yuko pamoja na wewe alafu watu wa dunia nzima hawako pamoja na wewe, ipi nzuri? Ipi tamu? Kuwa na Allah, hata kuwa na Allah peke yake ni bora zaidi kuliko kuwa na watu wote na kila kitu alafu Allah hayuko na wewe. Ndio hiyo comparison inafanyika hapa katika maneno fasaha yaliyonakiliwa na Qur'ani kutoka kwa Nabii Saleh alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Qala ya rab, qala ya qaumi ara'aytum, enyi watu wangu naambieni, in kuntu ala bayinatin min rabbi, ikiwa niko, hii ni lugha ya mjadala, ikiwa niko, sio kama ana mashaka na unabii wake, ikiwa niko katika uongofu, hebu angalieni, ikiwa niko katika uongofu kutoka kwa Mola wangu, wa atani rahmatan minhu, na akanipa rehma kutoka kwake, yani ya utume, faman yansuruni min Allahi in asaitu, ni nani ataninusuru sasa ikiwa nitamuasi Mwenyezi Mungu? Yani nikisema nyie mko wengi nikakaa upande wenu, alafu Allah akakasirika akaleta adhabu yake, mutaweza kunilinda?
Unaona hoja hiyo? Fama tazidunani ghaira takhsir. Nini maana ya fama tazidunani ghaira takhsir? Hii tafsiri yake, hamnizidishii kwa huo msimamo wenu isipokuwa mimi kuelewa zaidi kwamba nyinyi mko katika hasara. Yaani hizo hoja mnazotoa ndio zinazidi kuniweka mimi wazi zaidi kwamba nyinyi mko katika hasara. Haimaanishi kwamba hamnizidishii mimi isipokuwa hasara. Ingekuwa inatafsiriwa hivyo, maana yake nabii yuko katika hasara, sasa anasema nyinyi mnanizidishia hasara. Nabii yuko katika hasara. Hii ni kama tamko la tafsiqa, yani nisbatul fisq ila shakhs. Ukimnasibisha mtu na ufasiki unasema tafsiq, yufasiqu nas, yani yunsibu ilaihimul fisq. Idhan takhsir yunsibu ilaihim alkhasara. Kwa hivyo nazidi kuelewa zaidi kwamba nyinyi mna hasara kubwa. Wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya. Hawa mabwana walimwambia, kama wewe Saleh ni mkweli, sio tu aliomba muujiza, wakachagua na muujiza, wakachagua wenyewe. Sio tu kwamba tuletee muujiza alafu Allah alete muujiza wowote autakao. Wao wakasema, wakachagua muujiza wao wenyewe, wakasema tunataka ngamia atoke kwenye jiwe, na sio jiwe lolote, hili hapa. Unacheza na Mungu wewe. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala akaamrisha jiwe likatoa, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wewe una wasiwasi shekhe kwamba ukiwa katika kabri kwamba inakuwaje liwe ni pepo? Allah alitoa ngamia kwenye jiwe naqatan, tena walitia sharti ngamia mjamzito alafu azae, isije kwa tu mambo ya kiini macho na maziwa tukamue. Kwa hivyo akatoka ngamia kwenye jiwe lile lile, naqatan ushara, yani hamila, mjamzito, na akazaa. Muujiza mwingine ikawa yule ngamia ana maajabu, siku ya kunywa maji pale yale maji yanayotosha mji mzima kwa hiyo siku moja, hayo maji yanayotosha mji mzima kwa watu wa mji mzima kwa siku moja, yeye kwenye hiyo siku anakunywa maji yote peke yake. Lakini ana umbile la kawaida tu, anakunywa maji yote peke yake, na wao wanakama maziwa wanakunywa wote kwa kiasi cha maji yale. Muujiza mkubwa sana bwana. Mtu asiyetaka uongofu hataki tu, hata umletee nini. Ndio maana wakati mwingine unajadiliana na mtu, unampa hoja, anakwambia sijakuelewa, sijakubali. Sio mpaka ukubali shekhe. Hao watu wanakataa muujiza, wanaona hivi kabisa. Na sio tu walikataa, bali na mmoja akachukua kitu chenye ncha kali, faqaru naqata, wakaenda Qur'ani inasema wakamchoma ngamia. Alimchoma mmoja, lakini wao walimsapoti. Ndio Qur'ani nakasema faqaru naqata, wakamchoma yule ngamia. Kwa hivyo Qur'ani inasema kwamba wa ya qaumi hadhihi naqatullah, enyi watu wangu, huyu ngamia wa Allah, lakum aya, kwenu nyinyi ni alama ya utume wangu na ukweli wa dini yangu. Fadharuha taakul fi ardhillah, mwacheni ale katika ardhi ya Allah. Hamjaambiwa mumkatie majani, mwacheni anakula kwenye majani ya nini? Ya Allah. Wala tamassuha bisu, kwa sababu aliona dalili kwamba anataka kumua. Wala msimguse, acha kufanya kitu kizima, kumgusa tu kwa ubaya, msimguse. Fayakhudhakum adhabun qarib, mtachukuliwa na adhabu ya karibu, yani adhabu mtaadhibiwa mapema, sio adhabu. Manake Allah ana adhabu ya karibu na ana adhabu ya mbali. Kuna baadhi ya makosa mwanadamu akifikia ana yuajjalu biluquba, kama vile makosa ya dhulma, kuchukua mali za watu, Kudhulumu damu za watu, kudhulumu heshima za watu, kuwatendea mabaya wazazi. Hizi makosa haya adhabu zake zinakujaga hapa hapa duniani. Kwa hivyo akawaambia mkimgusa tu mtapata na adhabu ya karibu. Faaqaruha, wakamchoma bwana. Ni mmoja lakini walimsapoti. Qurani inasema idhimbatha ashqaha, labda walikuwa wanambizana nani atamkomesha huyu. Kidume kimoja masifa kikanyenyuka. Inbatha ashqaha, muovu wao zaidi. Wote ni waovu, hata kwenye moto huyu ataungua moto zaidi kuliko wenzake. Yule aliobeba, kama watu wana naudhu billahi min dhalika, wanamchinja mtu kwa dhulma, alafu wengine wamemshika, huyu alioshika kisu ataadhibiwa zaidi na ni mwovu wao zaidi. Idhin ba'atha ashqaha, aliposimama mmoja wao, faqala lahum rasulullah. Kwa hivyo ina maana alipoambia hadhihi naqatullahi fadharuha taakul fi ardhillah, baada ya kuona kwamba wanataka kumdhuru, faaqaruha, wakamchoma na kitu chenye ncha akafa. Angalia, yani Allah subhanahu wa ta'ala anafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida na anafanya mambo yani anafanya sayansi isiyokuwa ya kawaida na anafanya sayansi ya kawaida. Ile miujiza, ile lugha ya miujiza na ingeendelea ni kwamba wangemchoma alafu asife. Lakini hapa Allah ameacha imepita ile kanuni ya kawaida. Mtume wa Allah anaonesha miujiza miujiza, alafu watu wakitaka kumuua anapitiwa na kanuni ya kawaida, wanamuua kweli. Kwa hivyo ingeendelea ile ishu ya miujiza ni kwamba wasingefanya nini? Wasingemuua. Kwa hivyo Allah hapa akaachilia kanuni ya kawaida ikafanya kazi. Faaqaruha, wakamchoma kitu chenye ncha kali. Faqala tamatta'u, Nabii Saleh akawaambia, bila shaka amepewa wahai, hawezi kusema maneno haya kwa kichwa chake. Faqala, akasema, manake aliambiwa, alafu akasema tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, nakupeni masiku matatu tu bwana ya kujidai. Si mnajidai? Hii ni shortcut ya tafsiri. Masiku matatu ya kujidai, yani jidaini katika makazi yenu haya. Fi darikum, inaonekana yani walikuwa na maendeleo makubwa ya kidunia, ndio maana akawaambia stareheni kwenye miji yenu hii ya starehe. Ilikuwa ni miji ya nini? Tamattau fi darikum. Kumbe mtu ana hapa turekebishe mafumo. Kuna watu hata jana tulisema, kuna watu wanadhani kwamba Allah akimkunjulia mali kila anachogusa kinatiki. Akienda kulima anapata, akienda kufuga anapata, akienda kufanya biashara anapata, akienda kufyatua matofali amepata. Kuna wajinga wanadhania kwamba Mungu ananipenda bwana. Kumbe kugombana na Mungu na mali ni vitu viwili tofauti jamani, sichanganye mada. Inaweza kuwa huyo mtu mnafanya naye kazi, wewe na swala zako, kila kukipigwa adhana unaenda kuswali, mnafanya kazi, unafahamu, unaweza mkulima na wenzio, mwenzio akapata, wewe ukakosa, alafu wewe unayeswali haujapata, yeye kapata, ndio anazidi kukudharau kabisa na kudharau dini na kudharau nini ibada, kisa yeye kapata. Kwa hivyo kule kupata anaona ni kama alama ya Mungu amenipenda na amenithamini kuliko wale aliowanyima. Hapana. Hawa majamaa mambo yao yalikuwa mazuri, ndio maana nabii anawaambia tamattau fi darikum thalathata ayyam, stareheni katika majumba yenu na kupeni siku hizi tatu. Maana yake walikuwa na makazi ya nini? Ya starehe. Watanhituna minal jibali buyutan farihin, alikuwa katika rafahia, katika raha, pamoja na kwamba wanamkufuru nani? Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Tamattau fi darikum thalathata ayyam.
Dhalika wa'dun ghairu makdhub, hiyo ni ahadi ambayo haiwezi kukadhibishwa. Nini maana haiwezi kukadhibishwa? Hawawezi kukadhibisha kivipi? Na wao siku zote wanakadhibisha. Kukadhibisha si mdomo tu kusema kwamba ongo, si ndio? Kwa nini nasema ghairu makdhub? Kwa sababu kivitendo itatokea, alafu utasemaje sasa uongo? Yani baada ya siku tatu itatokea, unawezaje kusema kwamba uongo? Wewe unaweza kusema uongo kiama leo, unaweza kusema ni uongo jambo la kwenye future, likifika time yake likatokea, unaweza kusema uongo? Huwezi kusema uongo. Ndio maana ya dhalika wa'dun ghairu makdhub. Na neno dhalika wa'dun ghairu makdhub, neno wa'd limetumika mahala sipake, kwa sababu ukimwahidi mtu jambo zuri inaitwa wa'd na inaitwa ni bishara. Ukimwahidi jambo baya kwamba utaona, inaitwa wa'id, sio wa'd, inaitwa wa'id na inaitwa nadhara, sio bishara. Qur'ani inatumiaga bishara kwenye jambo baya na inatumia wa'd kwenye jambo baya. Istihza, Allah anawacheza shere kwamba hiyo ndiyo ahadi yenu, ndiyo mazuri bwana mnayoyasubiria, ndiyo mazuri mnayoyasubiria. Ndio maana inatumika neno bishara kwenye adhabu. Hata mtu mbaya ataambiwa motoni, dhuq, onja adhabu, innaka anta alazizul karim, wewe ni mheshimiwa mtukufu bwana. Kama vile duniani kwenye haya madhambi bwana, si ulipata utukufu na uheshimiwa? Aya, mheshimiwa bwana, onja moto. Istihza. Kwa hivyo katika malipo ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni kuwacheza shere watu wabaya, na katika shere ambazo Allah amewacheza watu wabaya duniani ni hii kwamba yeye anafanya mabaya alafu Allah anampa kipawa ambacho kinamfanya azidi kuwa anapotea zaidi. Hiyo ni shere, istihza. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah anawafanyia istihza watu hawa na anawazidishia, na ilhali wako katika upotevu. Fi tughyanihim ya'mahuna, wanamangamanga. Kwa hivyo nini hikma ya kupewa siku tatu? Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye rehma. Kwa hivyo bado aliwapa chansi ya kupata rehma za Allah. Si kwa siku tatu wafanye nini? Waweze kurudi kwa Mola wao. Kwa hivyo inathibitisha rehma ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Lakini wasiporudi, hekima ya pili, watajuta sana, kwa sababu si walipewa chansi. Unajua, ukikosa fursa ambayo yenyewe ilikuwa inakimbia, huwezi kujuta sana. Tangi hapo bwana, nisingeweza kuwahi. Lakini kama ulikuwa unaweza kuwahi alafu kadelay, utajuta. Uongo jamani? Siku ya kwanza ngozi zao ilipopita, siku ya kwanza baada ya lile tamko, ngozi zao zikawa za njano njano, ngozi zikaanza kubadilika. Kwa hivyo Allah alikuwa anaendelea, kwa sababu asingeliwaletea alama yoyote ya adhabu ingelikuwa haijatilia mkazo kwamba adhabu kweli inakuja. Kwa hivyo angalia rehma ya Allah, ngozi zao siku ya kwanza zikapatwa unjano, siku ya pili zikawa nyekundu, siku ya tatu zikawa nyeusi, bado tu hawajatubia. Inasemekana watu hawa walivaa mavazi ambayo mtu anayeuliwa kama amehukumiwa kwenye jamii yao anauliwa, wakavaa hayo mavazi. Sijaelewa tafsiri yake, labda ilikuwa anafanya istihza kwamba bwana, nataka kutuua, tuko tayari, umeelewa? Labda ina maana hiyo. Siku ya nne bwana, ikaja adhabu. Tulisema waliangamizwa kwa adhabu gani hawa watu wa Saleh? Kwa saiha, kwa ukelele. Kwa ukelele. Kwa nini waadhibiwe kwa ukelele? Hawa jamaa walikuwa majiant na wakaringa kwa ujayanti wao.
Kawaida mtu akitakabar, Allah anamwadhibu kwa kitu kidogo kuonesha kwamba wewe sio mkubwa, kwa sababu akimwadhibu kwa kitu kikubwa kama vile anakubali huyu ni mkubwa. Kwa hivyo Allah analeta kitu kidogo, anamwadhibu giant kwa kitu kiduchu. Kwa hivyo jamaa zao nao magiant kina Ad waliangamizwa kwa nini? Kwa upepo, kwa sababu upepo unapeperushaga vitu vyepesi. Kwa hivyo wao wanavyojidai wana makilo mengi, wakanyenyuliwa na upepo, wakapigizwa chini, wakapasuka. Hawa walipigiwa ukelele. Jibril alipiga nini? Ukelele ukazidi uwezo wa masikio yao, wakapasuka na mishipa ikapasuka, wakafa katika siku ya nne baada ya kuwa Allah amewapa muhula.
Mbona sisi hapa hatupewi muda?
Naam.
Nasema sisi hapa kwa umma huu baada ya jua kule kutokea mashariki kuja magharibi, si hatupewi muda wa kutubia.
Hatupewe muda wa kutubia.
Yaani hapo waliambiwa siku 3 tukapewa muda. Kwa sisi mbona?
Kabla ya hiyo alama ya kabla ya hiyo time ya kutubia kuisha, huwa kunatokea kabla yake kuna alama nyingi za kiyama. Yani kwa hoja hiyo kwamba mbona umma huu hawapei muda wa kutubia. Yani huo muda unaotaja kwamba toba imefungwa, kabla yake kuna alama za wazi kabisa zinazoonyesha kwamba kiyama kinakuja tena kwa muda mrefu, sio siku tatu Sheikh. Kwa muda mrefu, sio siku tatu.
Mwenyewe Shekhe Yahya amezaliwa.
Hata hiyo Masihi Dajjal inatokea, anaishi muda wote huo, bado mtu anaruhusiwa kutubia na kusilimu. Isa anarudi, wa innahu la ilmun lisaa. Mahdi anakuja anatawala, Islamic State inasimama. Alama zote hizi zimetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanasemeshwa na mnyama, anna nasa kanu biayatina la yuqinun. Kwa hivyo fursa ipo. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa nini? Anatoa fursa. Hata watu wengi kabla ya kufa huwa wanapitiwa, anapata mtu anamsemesha maneno, neno la Mwenyezi Mungu anapuuzia, anakufa, kumbe ile tamko lilikuwa linamkumbusha. Kwa hivyo qala tamatta'u faqala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, akawaambia stareheni katika majumba yenu masiku tatu matatu. Dhalika wa'dun ghairu makdhub, hiyo ni ahadi ambayo haitapingwa. Falamma jaa amruna, lilipokuja jambo letu, najaina salihan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna, tukamuokoa Nabii Saleh pamoja na wale walioamini pamoja naye. Tukamuokoa Nabii Saleh na wale walioamini pamoja naye. Nabii sio muabudiwa, nabii anaabudu Allah pamoja na watu wake. Najaina salihan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna, kwa rehma zitokazo kwetu. Wa min khizi yaumi idh. Hapa kwenye rehma za Allah watu waovu wanachezeshaga karata hapa kwamba bwana, ukimwambia bwana nani Allah atakuchoma moto, wanasema Allah ataturehemu bwana, kwani hata nyie mtaenda peponi kwa amali zenu? Hakuna atakayeenda peponi kwa amali zake bwana, ila kwa rehma ya Allah. Ndio Qur'ani imetaja mtu anaingia peponi kwa amali zake, na imetaja pia kwamba mtu anaingia peponi kwa rehma za Allah. Kwa hivyo usikanushe kwamba amali ni sababu ya kuingia peponi, kwa sababu innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina bima atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum udkhuluha nini bima kuntum ta'malun. Kwa hivyo Allah ametaja katika Qur'ani ibada ni sababu ya kuingia pepo, na ametaja ibada ni sababu ya kupata rehma za Allah. Inizo hiyo rehma ya Allah, Allah ameiwekea upate tiketi kwanza ya kuhurumiwa. Kwa lazima mtu azitafute rehma za Allah kwa kuabudu, hata kama ibada zake hazitoshi kununulia pepo, lakini uwe na cha kuombea sasa. Kwa hivyo ibada ni cha kuombea nini? Rehma za Mwenyezi Mungu Jalla waala. Sasa we hauna cha kuombea, utaombaje? Anayekuja kuomba hapa aje na cha kuombea, ambaye hana cha kuombea aondoke. Mwenyezi Mungu ni kama amesema hivyo eh?
Najaina salihan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wa min khizyi yawmi idh inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Tukamwokoa Nabii Saleh kwa rehema zetu na kutokana na udhalili wa siku ile. Siku ile ilikuwa ni siku ya udhalili, walidhalilika wale walioadhibiwa. Wengine walikuwa ni wabwana wakubwa, wengine ni waheshimiwa, wakapigiwa ukelele, wakadondoka, wakafa. Inna rabbaka, hakika Mola wako, huwal qawiyyu. Hawa watu wenye nguvu kawaangamiza kwa ukelele tu, sio ukelele wake, ukelele wa kiumbe wake malaika mmoja tu akapiga ukelele wakafa. Inna rabbaka huwal qawiyyul aziz, hakika Mola wako ni mwenye nguvu na ni mshindi. Kama unatamba bwana, bado ni issue tu ya time, sio kwamba umeshindikana. Wa akhadha alladhina dhalamu sayha, hapa adhabu yao imetajwa. Wakachukuliwa wale waliodhulumu na ukelele. Fa asbahu fi darihim jathimin, wakawa ni miili iliyoanguka katika mji, katika miji yao, ni mizoga, ni miili imesambaa. Fi darihim jathimin kaan lam yaghnau fiha, walivyoadhibiwa bwana, ukiwaangalia kama sio wao waliokuwa jana waheshimiwa na mabwana wakubwa na mali zao na ukubwa wao. Kaan lam yaghnau fiha. Ala, jamani, tanabahini, inna thamuda kafaru rabbahum, hakika kina Thamudi walimkufuru bwana wao. Ala bu'dan li thamude, tanabahini, kuwa mbali na rehma za Allah ni kwa hawa watu wa Thamud. Kisa kimehitimishwa hivyo katika aya ya 67. Kwa hivyo kisa hiki kimezungumza katika aya 7 tu. Kisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema, akafungua kisa cha Nabii Ibrahim kwa mukhtasari na wageni wake walivyokuja, wageni katika malaika katika sura ya binadamu. Nabii Ibrahimu aliishi wakati mmoja na Nabii Lut katika kijiji cha jirani, na Ibrahimu ni kwamba huyu ni daia katika eneo hili na ndugu yake Lut walikuwa na undugu katika nasaba, ni daia katika eneo lingine. Wale watu wa Lut kule wanafanya mambo ya liwati, yamemkera Ibrahim pamoja na mke wake na familia yake, na amewakera kina Lut. Wale wageni walipokuwa wanakuja ni malaika, inasemekana ni Jibril, ni msafara wa Jibril na Mikail na Israfil na wengine katika malaika wamekuja kwa ajili ya kwenda kuangamiza kile kijiji. Lakini ule ugeni ukapitia kwa nani? Ukapitia kwa Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalamu. Alipofika Nabii Ibrahim alidhania ni binadamu wa kawaida, akawakirimu na wakawa hawakuweza kula kwa sababu wao ni malaika. Baadaye Ibrahimu akapata wasiwasi. Hicho kisa tutakisema katika darasa ijayo. Mwenyezi Mungu Azza Jalla amekifungua kwa kusema walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra qalu salaman qala salam fama labitha an jaa bi'ijlin hanidh falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut wamra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabashsharnaha biishaq wa min wara'i ishaqa Yaqub. Qalat ya waylata aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Qalu ata'jabina min amri llahi rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayt innahu hamidun majid. Falamma dhahaba an Ibrahima ar-raw'u wa ja'athu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut Inna Ibrahima lahalimun awwahum munib. Sadaqallahu al-azim wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.